Akizungumza mara baada ya kutembelewa na kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Geoffrey Mzava na kujionea shughuli zinazofanywa katika kitengo cha elimu maalumu shuleni hapo, mkuu wa kitengo hicho anaeleza.
Kitengo hichi cha elimu maalum kimekuwa na manufaa katika jamii yetu, kwani wanafunzi wenye ulemavu wamepata ujuzi na kuondokana na utegemezi katika familia kwa kupata ajira katika shughuli za kijamii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwawezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum kupata elimu kwa kuajiri walimu wenye taaluma ya elimu maalum, kuleta vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange amesema serikali imejipanga kuboresha elimu maalumu.
Fanya yanayoendelea na hapa tayari Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 128 kwa ajili ya kujenga hostel ya watoto hawa. Kwa hiyo muda si mrefu hawa watoto wetu watakuwa wanakaa hapa hapa ili tuwatunze wenyewe, wakae hapa, wale hapa na wasome hapa, ili kuondoa muda mwingine wa walimu kuwa mbali na wanafunzi wao. Upande wa kule tulikotoka tayari na watoto wameshahamia kwa sababu fedha ziliwahi.
Katika hatua nyingine, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Geoffrey Mzava amekagua ujenzi wa majengo matano katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Babati, ambapo amepokea maelezo ya mradi huo kisha akatoa maelekezo yake.
Kwa mwaka wa fedha 2023/24 tumepokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 400 kutoka serikali kuu kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya hospitali hii. Mradi huu unahusisha ujenzi wa miundombinu ifuatayo: jengo la wagonjwa wa nje OPD, maabara, mionzi radiolojia, kichomea taka, jengo la kufulia na njia ya watembea kwa miguu. Mradi huu unatekelezwa kwa njia ya force account. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi huu ni kuboresha hali ya utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wanaoishi ndani na nje ya mji wa Babati.
Lakini baada ya kuona kwamba tumepata pesa nyingi, tukataka kubadilisha matumizi kutoka kwenye ukarabati kujenga majengo mapya ili tuanze vizuri. Kwa hiyo tunataka kuona hayo mabadiliko ya matumizi kutoka kwenye ukarabati kwenda kwenye ujenzi, tupate uthibitisho wake kabla hatujafika kwenye eneo la mkesha.
Mwenge huu utakimbizwa katika umbali wa jumla ya kilomita 220.8 na utatembelea jumla ya miradi minane. Kati ya miradi hiyo minane, miradi mitatu itazinduliwa, miradi miwili itawekewa jiwe la msingi.